Baadaye kutaka kwenda kuroga mchana, Kurani wamekaa mpaka jioni mpaka wakati wa mechi. Kwa hiyo ikashindikana kwao na kilichowakuta ndio kimewakuta hiki hapa.
Unadhani mlikuwa bora sehemu gani mpaka mmepata ushindi leo?
Katika idara zote tulikuwa, unajua ushindi sio tu goli linavyoingia. Ushindi huo unaanzia kwanza mnavyolinda. Kwa hiyo tulikuwa bora kwenye idara ya ulinzi, na kama mkiangalia hakuwa na hatari nyingi sana. Walikuwa wanafika fika karibu, lakini hawakumweka sana bize. Hatari yao kubwa iliyokuwepo ni pale tukalia si wenyewe kujifunga. Wakati mtu anamrudisha kipa, kumbe kipa ametoka. Ndio hatari pekee iliyokuwepo. Lakini zile za kusema kwamba kipa kafanya wonder save hakuna ikuwepo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna na hatari kubwa sana, lakini pia kwenye kushambulia nako tulicreate chance nyingi sana. Bahati mbaya tu tulichelewa kupata goli la mapema, tukapata dakika ya mwisho sasa, lakini ushindi ni ushindi na goli linaamua, linabadilisha dakika zote 90 kuwa positive pale mnapolipata.
Watu wamekuwa wakijiuliza kwamba Azam na resources zote, lakini kwa nini hamui title contenders kwa muda mrefu, na unadhani kwamba kwa msimu huu mnaweza mkagombania kombe pengine?
Ya kwanza, kwa nini hatui title contenders? Hapana, si title contenders kila mwaka, kila mwaka. Na kwa sababu title contender ni yule anayewania ubingwa. Sidhani kama kuna Mtanzania yoyote ukimwambia msimu unaanza timu ambazo zinawania ubingwa msimu huu kama hahitaji Azam FC, anahitaji. Lakini mwisho wa siku tuwape heshima wanaoshinda ubingwa. Watu wasiwadharau Simba na Yanga, ni timu kubwa sana, ni timu ambazo zinajua kucheza mpira wa Tanzania muda mrefu, zina faida ya historia, zina faida ya jukwaa, kuna vitu vingi sana vinakuwepo. Kushinda ubingwa sio tu uwanja bora kuwa nao, kwa sababu hutocheza mechi zako zote nyumbani katika uwanja wako nyumbani, sio? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo wenzetu wanavyo, wana advantage ya muda mrefu na pia tayari wana spirit ambayo wameshaijenga kwenye timu yao. Umeona Yanga msimu huu makocha wangapi wanaye sasa hivi ambao sisi tumemkaribisha kwa kipigo? Ni kwa sababu kuna kitu wanakitafuta, wanahangaika sana kwa sababu sio maisha yao waliozoea. Kwa hiyo na sisi lazima tujenge maisha ya kuyazoea ili tuyaishi maisha hayo, na huwa sio siku moja. Wenzetu wana zaidi ya miaka 80 wamejenga hiyo kitu. Sisi kwenye ligi kuu hatujafika hata miaka 15. Kwa hiyo ni kidogo kidogo tutafikia kipindi tutakuwa sawa sawa na wao tu. Nadhani kila mtu kashaona mabao ya Prince. Prince kafunga ndani ya 18, kafunga goli la mguu wa kulia, mguu wa kushoto, kafunga nje ya 18. Nadhani hahitaji maelezo mengi sana. Watanzania wameshamuona muda mrefu. Labda nikalione kwa marudio kwenye TV, kwa sababu wakati inafungwa pale nilikuwa naangalia kwamba wakati anapata ule mpira anataka kupiga, nasema kwa nini asimpe mtu ambaye anaonekana kufungua upande wa kulia? Kumbe Prince ni Prince, na Prince maana yake mwana mfalme. Na mwana wafalme huwa wanarithi. Ufalme hununui wala usomei wala haugombei, unarithi. Kwa hiyo ana kitu cha urithi ambacho anacho moyoni kwake, ndio alikuwa nacho akakitumia kuamua mchezo leo.
Nguvu ya ushabiki imeonekana kama mkisapotiwa na hata msemaji wa Simba Haji Manara alionekana kama kuwasapoti na mashabiki wa Simba mechi hii walionekana kuwasapoti sana timu ya Azam.
Ya kwanza, swali zuri sana, asante. Mchana wa leo akaunti ya Instagram ya Simba ilikwenda kucomment kwenye akaunti yetu sisi ya Instagram wakisema Azam wafungeni Yanga leo. Sio kila walitumia lugha fulani sio ya kistaarabu sana. Na naomba niseme hapa kumwambia admin wa akaunti ya Instagram ya Simba na mitandao ya kijamii, mechi zetu watu waachie. Yani isiwe kwamba sisi mechi hatutaki kushinda, yani kwamba sisi hatuna hamu ya kushinda, ila wao ndio wanahitaji sana sisi tushinde kuliko sisi tunavyohitaji. Sisi tunahitaji kushinda mchezo wetu kwa kila mchezo. Tunahitaji kushinda kuliko timu nyingine yote inavyohitaji sisi kushinda michezo yetu. Kwa michezo yetu watuachie, sisi tunajua jinsi ya kuishinda. Na katika hali ya kawaida tukienda katika mpira wa kisasa tunaozungumza, klabu moja ikitoka kwenda kuambia klabu nyingine shindeni mechi ya leo, ni match fixing. Huo ni kupanga matokeo. Haitakiwi Simba tuambie sisi tushinde mechi zetu. Sisi tuna mechi zetu za kushinda na wao wana mechi zao. Hii tabia kama yani ikifikia kipindi ukiona klabu inatoka kusema hadharani, vipi huko nyuma nyuma huko? Wanasemaje? Hebu hadharani anawaambia shindeni hii mechi. Nyuma nyuma huko wanafanya nini? Hii sio tabia professional. Ni tabia ya watu wa mtaani. Hii tabia ya watu wa mtaani, na inaanzia kwenye juu, kwenye idara ya habari. Idara ya habari, mtu anayesimamia idara ya habari inabidi achunge sana vitu ambavyo wanaandika. Ukiwa na mtu ambaye kwenye idara ya habari sio mstaarabu kwenye kuongea, matokeo yake yanakuwa mpaka haya na inachafua brand ya klabu.
Mechi ya leo inakupa picha gani ya Azam FC kuelekea mwisho wa msimu huu?
Ya sisi tangu mwanzo wa msimu tulisema tunataka ubingwa. Na bahati mbaya katikati hapa tuliumba sana, lakini hatukuchelewa sana. Tunaona timu yetu inaamka kidogo kidogo, na kwa sababu mechi bado zipo, tunajaribu kushinda mechi zetu zote zilizobakia, afu tuangalie mwisho wa msimu nini kinapatikana mkononi.
Shukrani sana.
Asante sana.